Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na sisi tusema kitu kimoja, ikiwa kuna mtu yoyote aona chochote tunachokizungumza hapa, usiniangalie mimi ukaanza kusema yule mimi binadamu naweza kupata naweza kukosea. Achana na mimi, funga macho hata ukambe unioni mimi. Huu mfumo tuliokuja kuueleza leo wa salafia, ikiwa una ushahidi wowote kuna jambo lolote lililosemwa katika manhaju salaf linalokwenda kinyume na wale wema waliotangulia, basi lidhihirishe. Sisi tuko tayari kurudi nyuma. Si mmenielewa swala? Haya maneno mmeyazungumza zaidi ya miaka 10 na mpaka leo. Na nakuambia kitu kimoja, utafanya kengeza. Unajua kengeza? Macho yako yatakwenda hivi. Na utavaa microscope, wacha miwani. Wallahi huwezi kupata chochote kinachokhalifu watu tunazungumza katika kitabu chochote. Sheikh Rabi' hafidhahullah alikuwa akiwatangazia wazi, bainana wa bainakum kutubu salaf, baina yetu sisi na nyinyi hizbiyun ahlul bid'ah kutubu salaf. Leteni hapa vitabu vya salaf, Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaa, Ash-Sharia lil-Ajurri. Leteni vitabu vya salaf, Usul Sunna al-Imam Ahmad, Sharh Sunna al-Barbahari, Sharh Sunna lil-Muzani na vinginevyo katika vitabu vingi vya salaf. Leteni hapa muonyeshe mahali pamoja salafiyun wamekhalifu ile manhaj waliokuwa nayo wanaoviona wa salaf. Moja tu. Sheikhul Islam asema amewapa miaka mingapi? Mitatu. Sisi tuwapa miaka 40 mpaka tutakufa. Hakuna mtu aweza kudhihirisha chochote kinyume na hayo. Basi kilichobakia ni propaganda. Yule hivi, yule kichwa chake kikubwa, yule ana tumbo kubwa, yule mwembamba, yule mrefu. Basi hayo maneno utazungumza mpaka uchoke. Hakuna mtu ashindwa kuzungumza hayo maneno. Lakini sisi tuzungumzia facts, sio? Very stubborn. Huwezi kung'ang'ana na facts, maneno ya kweli. Na nyinyi mkitaka hawa mabwana kuwajua kuwa hawako kwenye haki na hawako katika jambo la kuwa wataka dini isonge mbele, waambieni wasomeshe vitabu vya salaf. Ashike Sharh Sunna al-Barbahari, Sharh Sheikh al-Fawzan. Kuna mtu amkataa Sheikh al-Fawzan? Si wao pia wasema Sheikh al-Fawzan mwanachuoni wao. Chukua somesha, kisha uone yale anayozungumza pale, tuyakhalifu ama ndio tunayoyafuata. Chukua Sharh Sunna lil-Muzani, Ash-Sharia lil-Imam al-Ajurri, Sharh Usul I'tiqad al-Sunnah wal-Jamaa lil-Lalakai na wengineo katika wanaoviona wajulikana wa sunna, wameandika vitabu vingi. Hata Usul Sunna al-Imam Ahmad, nenda kasome, nenda kasome. Na ndio maana huwezi kumpata yeyote anayekhalifu hii manhaj asomeshe vitabu hivyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ajua atazungumza mambo ambayo yaenda kinyume na anavyotaka yeye. Kwa hiyo sisi tuwalingania watu katika kuifuata hii haki, na hatuna register tuwaweka watu kinyume na wanavyosema kwa wale watu mpaka wao wakupitishe. La, hapa leo naona na watu wengi wageni kwangu, na subhanallah wako katika da'wa hii kabla hata hatujaonana, wengi tu, wengi sana alhamdulillah, ambao tuonana mara ya kwanza leo. Hebu niambieni, kuna mtu hapa nilimuita nikamwambia kuna register kule paka shekhi wetu Abu Hashim muandike? Kuna mtu angua register hapa? Kuna mtu ana kitambulisho cha wanachama hapa? Hakuna mtu yote. Hii ni manhaj rabbani, yoyote atakayefuata ndio salafi. Si lazima kupitishe wewe fulana au alani, isipokuwa tusema kuwa haiwezekani kuwa wewe uko katika manhaji hii alafu kuna ndugu zako kama wewe waishi nao katika sehemu moja kisha huna habari na wao. Haiwezekani. Kuna mahaba fulani Allah atayajalia katika moyo wako kukaa na ndugu zako, na ndio maana leo utakutana hivi, na utakuta mtu yuko huko lakini akisikia kuna ndugu yake salafi amekuja, yale mahaba na shauqa anayokuwa nayo apenda akutane naye, amuone, amsalimie. Ndivyo ilivyo. Watuyuru ala ashkaliha taqa wal arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha ikhtalaf wama tanakara minha ikhtalaf. Hivi roho Allah ndo alivyoziumba, zikiwa katika mfumo mmoja zapendana, Wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakinna Allah alafa bainahum. Na hii da'wa kitu cha kwanza kabisa yaingia katika kuunganisha nyoyo za Waislamu. Wallahi mtu aweza kukudanganya kwambia mimi bwana haina neno, mimi sufi. Kuna mmoja sema na wewe Wahabi, tuache tofauti zetu tuwe kitu kimoja. Itakuwa umoja wenu ni umoja wa viwiliwili, si umoja wa moyo, si umoja wa nyoyo. Umoja wenu, ngoja nikwambie, katika Qur'an Allah ameuzungumza, asema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hujamaliza aya lakini dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Sasa umoja wasokuwa na akili ndio sisi tuukataa. Fahamu? Ule umoja wasokuwa na akili ndio sisi tuukataa. Sisi tunataka umoja wa watu waliokuwa na akili, bimaana nyoyo zao ni moja, itikadi yao moja. Ndio pale Allah akawasifu masahaba, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Ile rahma ilikuwa baina yao kwa sababu nyoyo zao itikadi yao ni moja peke yake.